Na mtazamaji, mbali na hayo ni kwamba huku ukosefu wa ajira nchini ukizidi kuwa changamoto kubwa kwa vijana nchini, makanisa 15 katika kaunti ya Kajiado yameandaa mafunzo ya siku mbili katika eneo la Isinya kuwafunza vijana kuhusu mbinu mbalimbali za kibiashara ili waweze kujikimu kimaisha. Vijana hao walilalamikia ukosefu wa mtaji wa kuanzisha biashara kama changamoto kuu inayowasababisha kukosa kazi. Robert Masai yuko katika kambi hiyo ya vijana katika eneo la Isinya na tunaungana naye moja kwa moja. Robert, labda tueleze vijana hao wanapata mafunzo ya aina gani?
Naam, Lulu, bila shaka tunakujia moja kwa moja kutoka eneo la Isinya, hapa ni Kajiado Mashariki, na kwa siku ya pili sasa vijana zaidi ya 300 wamekuwa wakikongamana katika eneo hili kuweza kupokea mafunzo ya aina mbalimbali ambayo yanahusiana na biashara. Na labda kulingana na labda swali lako ni kwamba wamekuwa wakijifunza maswala mbalimbali na ujuzi ambayo labda wamesomea. Kwa mfano, kuna wale ambao wanajihusisha na maswala ya mapishi, kuna wale wanafanya shughuli mbalimbali, kilimo na mambo kama yale, ndio wamekuwa wakijifunza katika eneo hili. Na sasa hapa ninao wale vijana ambao wamekuwa wakijifunza pamoja na wahusika, na nitaanza na hao vijana, labda watuambie, karibia tu hapa hivi, karibia tu hapa, alafu tueleze labda kwa jina lako, alafu tueleze mmekuwa hapa mkijifunza nini na labda umefaidi nini kutoka hapa.
Kwa majina naitwa Elvis Steven.
Angalia kamera eh?
Kwa majina naitwa Elvis Steven. Tumekuwa hapa tangu jana, tumekuwa tukijifunza katika Ujuzi Biashara. Mimi kwa yangu nimejifunza mengi. Nilijifunza kwamba naweza anzisha biashara langu la kuhifadhi maziwa katika jokofu kule vijijini kwetu, ili wanapopeleka hizi maziwa mbali isikuwe zinaharibika sana. Ndio maana mimi nikasema naweza anzisha biashara langu kule kijijini la kuhifadhi maziwa. Naweza hifadhi maziwa katika a long duration like 7 to 10 days, ndio yanaposafirishwa mbali yasije yakaharibika pia. Na katika hiyo suala langu la kuhifadhi maziwa, nilikuwa naongelea kwamba wazazi wetu wanapokwenda kuuza maziwa, maybe wanauza maziwa kwa bei ya chini. So mimi nilikuwa nataka nitengeneze biashara yangu ili inaweza faidi wazazi na nijifaidi pia mimi katika maisha yangu ya baadaye.
Haya, asante sana. Hebu tupate mwingine, labda wewe ulikuwa hapa na ulikuwa ukifanya ulikuwa unawasilisha biashara gani, na labda kulingana na swala la ukosefu wa ajira, unafikiria hii ndio suluhu kwamba vijana pia wajikite katika maswala ya biashara?
Asante sana. So kwa majina ni Wilfred Semetu. Tumekuwa hapa for 2 days now. We have been practicing for business, we have been pitching for business entrepreneurs, and I really thank that I've gained a lot, I've got a lot. To me, when I'm standing here, I got a business. It has been running for 4 months and it has been doing well. I've attended class, I've graduated from Juicy Business, from Sinapis, which I got many skills and my business is now doing well. And this came to my mind, it was 4 months later. I saw a gap in the community, which I saw it being good when I filled the gap. Nikaanzisha biashara, nikafungua barber shop. So I'm now running a barber shop, which is fully equipped. I'm also equipped in skills that I've gained from Sinapis and also from Juicy Business. And I wish that I am the solution to the community, and that has also created a job opportunity for me. And maybe that's a motive to the youth and to other people who are outside there to either to be gaining those ideas and also to exercise that aim of being an entrepreneur. So I'm very thankful that I'm becoming a more entrepreneur in the future and a very successful entrepreneur. Thank you.
Haya, asante. Labda tukimalizia kwa upande wa wale ambao mko hapa, karibia tu hapa hivi, alafu tueleze unafikiria wakati hatuna kazi, vijana wakijikita kwa maswala ya biashara na mambo kama yale itawasaidia? Angalia kamera alafu sema.
Itawasaidia kwa sana, kwa maana wamekuwa wakifundishwa kuanzia jana na wamepata mafunzo mazuri. Na mimi ni kama mimi ninaitwa Esther, ni mwanabiashara na ni beneficiary wa Compassion. Compassion imetusaidia kwa muda mrefu. Kama mimi as a beneficiary, niko na mtoto ambaye amefundishwa from darasa za chini mpaka university, amegraduate juzi thanks to Compassion. Na pia katika business, as a business lady, wanatushika mkono na wametu boost. We are going far thanks to them.
Asante sana.
Yeah.
Tukimalizia tu kwa sababu ya muda, utaweza kutueleza tu labda Mmekuwa mkifanya nini hapa? Na pia ninaarifiwa kwamba wale ambao labda wameleta zile ideas ambazo ni nzuri, mtawapa na mtija ama ile capital ya kuanzisha biashara. Hebu tueleze hayo.
Kwa jina ni Bila Somido, nafanya na shirika la Compassion International. Tumefanya kazi na makanisa zaidi ya 15. Jana tumeona zaidi ya biashara 100 na leo tutakuwa tukizawadi za kati ya 700,000 to 800,000. So tutakuwa tukipatia wale ambao wako na business ideas na wale ambao wako na biashara, na pia kutakuwa na mafunzo kutoka hapo ya marketing ili ukaweze kuendesha biashara zao zisitoke chini zikaweze kuendelea juu. Ndio.
Haya, labda ni vijana wangapi wamenufaika?
Kumekuwa na mafunzo, tumefunza zaidi ya vijana 100 na wazazi zaidi ya 50, lakini jana zaidi ya vijana 200 wamekuwa hapa wakipitch their business ideas. Na leo tuna zawadi zaidi ya vijana 20, wazazi zaidi ya 20 na categories mingi zaidi ya 40 to 50. Kwa hivyo pesa zipo wakaweza kuendelesha biashara zao.
Haya, asante sana. Lulu, kama ulivyowasikia, hawa ni vijana ambao wamekita kambi hapa Isinya na wengi wanapokea mafunzo mbalimbali, lakini kuna pia kampuni mbalimbali ambao wako hapa, na jana tunaarifiwa kwamba hata mmoja wao aliweza kupata ajira baada ya kuweza kuwasilisha ile wazo lake la kibiashara. Kwa hivyo ni swala tu la kujaribu kutatua swala hili la ukosefu wa ajira na kuhakikisha kwamba vijana pia wanapata nafasi ya kujijenga kimaisha. Kutoka hapa Isinya narejesha kwako, mimi naitwa Robert Masai.
Naam, shukran sana Robert Masai.